Sijui kama mnamjua huyu Father Samuel vizuri. Huyu Father Samuel, nisikilize vizuri sana. Baba yake anaitwa Clement Wekesa. Anaitwa Clement nani? Wekesa. Mjue vizuri sana huyo. Ni baba wa padri. Baba wa nani? Sasa nawakana nenayo wakakhesia soli. Wekesa, Wekesa orien, Wekesa orien. Nasema baba padri, tumsifu Yesu Kristo. Na mama anaitwa Praxidis. Hizi ndio lila ibu biloma. Sasa ukikutana na yeye usimsalimie tu wana labuza naswa naswa, ewewe ewe, unasema mama padri, tumsifu Yesu Kristo, ama sifa za mama Bikira Maria, unasalimiana na yeye. Na yeye huyu father, nimesikia hapa wakiuliza mwalimu wake wa chekechea amesoma ECD yake kule Bungoma, Christ the King. Kumbe alianza mahali pazuri. Mahali pa nini? Pazuri. Wewe sio ulisalisi na bali Christ the King. Mahali pazuri. Na baada ya hapo basi akaenda primary Mitua Education Center. Eliwae? Aliawefano waena. Okimanyire. Basi hebu pigia Mitua Education Center makofi kwa sababu imeleta mtu. Sema imeleta mtu. Na baada ya hapo akaenda secondary school ya Bishop Philip Anyolo ambayo sasa ni Archbishop Philip Anyolo kule Kakamwe. Hebu tuwashangilie wana Kakamwe kule na walimu wake wote huko, tunasema asante sana. Na baada ya hapo wito ulichemuka. Sema ulichemuka. Wito wa kuwa padri vile ambavyo tulihubiriwa hapa na Father Baba Paroko ni kwamba ulichemka, akaenda postulansi yake ya kwanza kabisa. Nikisema postulansi, yani ni kuanza sasa kuingia katika hatua zile za upadri ama utawa, na alienda sio kwingine lakini ni kule Ruiru, ni Ruiru. Ruiri iko kule Meru. Wangapi washaifika Meru? Hebu nyosha mkono kama ushafika Meru. Okay. Wao nako Ruiru. Ni wachayos. Hivyo akaenda kule mwaka huo wa kwanza. Alafu wa pili akaenda postulance yake Morogoro, Tanzania. Morogoro wapi? Tanzania. Ni mbali, ni nchi ya jirani ndio, lakini ni mbali. Kule Morogoro mlisikia kuna wanamuziki wengine wengi tu waliotoka kule Morogoro, hata wale wa kwanza kwanza hapa East Africa, na yeye alikuwa huko kwa ajili ya kujiandaa kwa upadri. Baada ya hapo akaenda tena Morogoro huko huko, Tanzania huko huko, akaenda hatua nyingine inaitwa novitiate. Hii ni hatua ya malezi. Hii hatua ya malezi akaenda Arusha, jiji kuu linaitwa Arusha kule Tanzania. Vijana mlio mahali hapa, sikilizeni sana, mambo haya ni mazuri. Kuwa padri, kupata wito wa upadri utakupeleka mbali. Anza kutamani. Meza mate kidogo. Very good. Naona wawili watatu wamemeza nini? Mate. Hapa wito uko, wito uko. Wito upo. Alafu baada ya novitiate kule Arusha ni kuwa alienda kusomea filosofia. Ewewe, mamaholi ewewe. Na filosofia alienda kusomea katika St. Bonaventure University. Nono inoko eli Lusaka. Benga bamanyire Lusaka. Wabona omundu awukale khane gavana, sali gavana ta. Lusaka, Zambia. Sema Zambia. Aiva akasafiri mpaka kule na akafanya filosofia yake, na baada ya hapo akaenda somo la teolojia. Somo la filosofia lilimchukua karibu miaka mitatu. Miaka mitatu. Alafu akaanza sasa somo la teolojia lilomchukua tena miaka mingapi? Minne. Miaka mingapi? Minne. Kwa hivyo ni muda mfupi sana kuwa padre. Mbona kijana wewe hapo una sita sita? Mbona una sita sita? Wewe njoo tu, mambo yatakuwa sawa sawa. Baba paroko atakueleza mambo mengi kiuzuri sana. Yeye ni washirika. Hili shirika tuna mashirika mbalimbali katika kanisa. Kuna mapadri ambao ni wa jimbo Kama father wetu baba paroko hapa, Father OG. Huwa mnamuita Father OG ama OJ? OJ. Hebu mpigie Father OJ makofi na vigelegele. Ametuletea mambo mengi mazuri sana na mpaka leo tunasherehekea sherehe hii. Aha, wao ni wa jimbo. Alafu kuna mapadri wengine ambao ni washirika. Hawa washirika, kuna mashirika tofauti tofauti, na yeye yupo katika shirika moja linaitwa la Friars Minor Conventions. Friars Minor Conventions. Sasa usisumbuke sana na hilo neno ambalo ni kubwa, kaliba fraya na nura kama fraya bakona, hapana. Wewe jua tu ni kati ya mashirika ya Kifransiska. Kati ya mashirika ya nini? Kifransiska. Mungu aendelee kumbariki sana. Padri, mimi nimefurahi sana kwa MC kwenye sherehe hii yako, misa hii ya kwanza hapa Naitiri. Tulikuwa na wewe pamoja ukiwa shemasi, tukihudumu hapa kwa njia moja ama nyingine, na leo umekuja kama padri, umetuletea baraka tele tele. Tumefurahi kweli kweli. Waumini hawa wote walivyoketi namna hivi wanatamani tu ni saa ngapi baba paroko atatangaza sasa amefungulia mlango ili kila mmoja akuje mmoja mmoja, ukimbariki, ukimwekea mkono, akiondoka na baraka zake. Ndugu yangu, usiondoke hapa bila haya mafuta mapya. Haya ni mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mapya. Mimi nimeshapokea kwangu kule kwenye nyumba, sasa ni kuwa niko stronger than I came. Mungu awabariki sana. Kwaya St. Gregory, leo mmenibamba. Mmeona vile nimekuwa nacheza kwa sababu nyimbo zilikuwa zinaenda mpaka mishipa ya damu. Mungu aendelee kuwabariki sana. Pigia hii kwaya makofi na vigelegele. Kwa hivyo kwa wakati huu ningelipenda tu kuweza kuita kiongozi mmoja ili aweze kusema neno kwa niaba ya viongozi wote na watu wote walio mahali hapa. Alafu baada ya hapo baba paroko, alafu mheshimiwa Father Samuel Masinde, and then tuweze kuhitimisha. Karibu mwenyekiti. Makofi ya mwenyekiti tunaenda nayo. Makofi ya mwenyekiti yaendeleza. Makofi ya mwenyekiti zidisha. Asante sana mwenyekiti, karibu sana baba.